Tunatarajia tarehe 31 mwezi huu, siku ya Alhamisi, tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoani kwetu, ambapo atafanya shughuli ya kutembelea eneo letu la Kwala ambapo serikali imefanya uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais anatarajia siku hiyo atakapokuwa hapo Kwala atafanya matukio kadhaa. La kwanza, atazindua rasmi katika marshalling yard yetu ya Kwala safari za treni yetu ya mwendokasi SGR kubeba makasha kupeleka Dodoma. Sasa shirika letu la reli TRC linaanza rasmi kusafirisha hiyo mizigo kwenda Dodoma, na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani. Lakini tukio la pili ambalo Mheshimiwa Rais atafanya itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile, na mnajua madhumuni ya kuweka bandari kavu ile ni kuongeza vile vile tija na ufanisi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, kuondoa msongamano wa makonteina. Kwa pale kwenye bandari kavu yetu ya Kwala, Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi rasmi wa bandari kavu hiyo. Na kimsingi bandari kavu hiyo ina uwezo wa kuhudumia makasha 823 kwa siku na takriban makasha 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona sasa tunaongeza ufanisi wa bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini na urahisi wa usafirishaji na uchukuzi. Na kimsingi kwa kuwa na bandari kavu hiyo kutaweza kupunguza msongamano wa makasha kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa 30%. Lakini Mheshimiwa Rais pia atakapokuwa kwenye bandari kavu ya Kwala atapata nafasi ya kupokea mabehewa 160 ya mita geji, hii reli ya sasa hivi, reli ya kati. Kuna mabehewa yaliyokarabatiwa 20, lakini kuna mabehewa mapya kabisa yaliyonunuliwa na serikali 100. Kuna mengine tumekarabatiwa na wenzetu wa Shirika la Chakula Duniani, na lingine tumekarabatiwa na Wakala wa Uwezeshaji wa Ushoroba wa Kati, hayo 40 na 60. Kwa hiyo ataweza pia kupokea mabehewa ya kwa ajili ya reli ya kati au mita gauge 160. Lakini Mheshimiwa Rais pia atakapokuwa hapo eneo la Kwala, mnafahamu kuna kongani kubwa sana ya Kwala ambapo inatarajia kuwa na viwanda 250. Mpaka sasa tayari viwanda 7 vinafanya kazi na vingine 5 viko kwenye hatua mbalimbali ya ujenzi. Kwa pale atakuwa na tukio kuweka jiwe la msingi. Ataweka jiwe la msingi kwenye kongani hiyo ya Kwala ambayo ni kongani kubwa kabisa katika nchi yetu. Na tunatarajia sasa, kwa sababu inafikika na huduma zote za maji, umeme na usafiri wa barabara na reli ipo, viwanda pale vitaongezeka kwa wingi sana. Tunatarajia kuwa na ugeni wa mawaziri kutoka nchi mbalimbali kama ambavyo nimewaeleza, wawakilishi, mawaziri, mabalozi, nchi zote ambazo ni wadau wa eneo lile. Kwa hiyo unaona tukio letu tumepata heshima, tutapata wageni wa kimataifa pia. Kwa hiyo uzinduzi wa shughuli yetu pale pia ni uzinduzi wa kimataifa kwa sababu unajumuisha wadau wa nchi nyingine. Pamoja na shughuli hiyo, Mheshimiwa Rais pia sisi tumepata bahati wakazi wa mkoa wa Pwani kwa sababu atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara pale Kwala. Baada ya kumaliza shughuli zote hizo, Mheshimiwa Rais atakuwa na mkutano mkubwa ambapo ataweza kuongea na wananchi wa mkoa wa Pwani, wa Tanzania na wale wote ambao watapata nafasi ya kufuatilia popote pale walipo duniani. Kwa hiyo kwetu ni heshima kubwa, ni nafasi kubwa, lakini jambo la msingi Tumepata nafasi sasa kuonyesha serikali ya awamu ya sita, uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan umefanya mambo makubwa sana kwenye mkoa wetu na kwenye nchi yetu. Ni nafasi pia wananchi wengine wa Tanzania wenzetu wakafahamu na dunia ikafahamu kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi tujitokeze kwa wingi. Tumeweka utaratibu mzuri wa kufika pale Kwala, lakini wenzetu wa mikoa jirani mnakaribishwa.
Tunaye furaha kubwa sana kwa sababu haya ni maendeleo makubwa kwa mkoa wetu, lakini pia kwa nchi yetu, kwa sababu hatukuwa na usafiri wa aina hii. Hii sasa ni mara ya kwanza, na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anakuja kufanya uzinduzi huu siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 7. Kwa hivyo nipende kuambia wananchi wengi na wafanyabiashara, hususan wale wanaofanya biashara ndani ya mkoa wa Pwani na nje ya mkoa wa Pwani, waje wajionee fursa ambazo ziko eneo la Kwala, kwa sababu mkoa wa Pwani una fursa nyingi sana hususan katika ile eneo la Kwala, ikiwemo masuala ya uwekezaji wa viwanda, lakini pia ni eneo ambalo limetengwa special kwa ajili ya uwekezaji wa kibiashara, lakini usafirishaji wa kimataifa. Kwa hivyo niwakaribishe sana Watanzania wengi kuja katika eneo letu la Pwani ili kuja kujionea fursa ambazo